Mbunge wa jimbo la SingidaMashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu leo amefanya ziara ya kutembelea makanisa mawili likiwemo kanisa la International Evangelism Church lililoko Ikungi na kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania usharika wa Kiaskofu Msalaba Mrefu la mkoani Singida, ambapo katika ziara yake hiyo ya kazi ya siku moja alikuwa akikabidhi pikipiki 6 kwa makanisa hayo, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi yake aliyotoa hivi karibuni baada ya uchaguzi. Akipokea pikipiki moja, mchungaji Philemon Nyika wa kanisa la International Ikungi akasema,
Imekuwa jambo la baraka sana kabisa kabisa, na niliwaza sana kama ningechukua pikipiki ya mbunge nisingepanda kwa kuwazawaza kama nairudisha saa ngapi, nafanyaje. Kwa hiyo ningekuwa huru tu, maana yake huwa narudi na kaa nayo tena. Lakini sasa hii ilikuwa ni ya kurudisha, lakini ndio kabisa leo nimalizike kabisa. Ni jambo kubwa, moyo wangu umejaa shukrani. Ila sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mbunge tuliye naye si mtu wa maneno tu. Amesema mara nyingi yeye maneno ni kidogo, matendo ndio zaidi. Sasa naamini hapa kunaendelea, lakini pia tutakuja Tumaini. Tutakuja Tumaini kwa yale ambayo tulikuwa tumeahidi. Nasema tutakuja kwa sababu naamini nilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa baraka hizi, lakini sio tu kwamba mbunge, sio kwamba ukifanya hapa ni kwamba hujawafanyia watu wa Tumaini. Umewafanyia kwa sababu hapa ni makao makuu ya kwao. Tungeweza kuwaomba walete mchango ili makao makuu ijengwe, lakini ukifanya imewafikia na wao. Lakini pia imekuwa vyepesi kwangu kuondoka hapa kwenda kuwatembelea kule sasa bila shida yoyote, maana baraka zimekuwa nyingi.
sasa tuhamie mpaka kanisa la KKKT Msalaba Mrefu Singida mjini, ambapo aliyekuwa akabidhiwe pikipiki 5 askofu wa Dayosisi ya Kati kutokuwepo akazipokea kwa niaba yake mchungaji Obedi Msele, mkuu wa jimbo la Kusini, akanena yake ya moyoni baada ya kupokea pikipiki hizo.
Jina langu naitwa Mchungaji Obedi Yesaya Msele, mchungaji wa usharika wa Isuna na mkuu wa jimbo la Kusini. Kwa kweli tendo hili la Mheshimiwa Mbunge Miraji Mtaturu kutusaidia usafiri wa pikipiki kwa ajili ya kazi ya Mungu ni tendo ambalo limeleta faraja kubwa katika kazi zetu, na ni tendo ambalo ameonyesha moyo wake wa ushirikiano na sisi kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Na hivyo basi sisi tunapokea kwa shukurani, kwa furaha, na tunamwahidi kwamba tutaendelea kumuunga mkono katika kazi na wito wa utumishi wake wa ubunge alivyoenda kuteuliwa na kuchaguliwa na wananchi kwa ajili ya manufaa ya maendeleo ya jimbo letu upande wa jimbo la ubunge na kwa ajili ya manufaa ya kazi ya Mungu.
Mwanamama mtumishi wa Mungu mchungaji Joyce Madadi wa usharika wa mjini Ikungi naye akasema baada ya kupata pikipiki moja kwa ajili ya matumizi ya kanisa.
Kwa majina yangu mimi naitwa Joyce Petro Madadi, ni mchungaji anayehudumia usharika wa Ikungi. Kwa kweli kipekee tunamshukuru Mungu. Kipekee tunamshukuru Mungu kutulinda na kutuwezesha kwa yote tunayeyafanya katika maisha haya na hata katika huduma hizi tunazozifanya. Pia napenda kumshukuru mbunge wetu Mtaturu kwa ajili ya kuweza kutupatia usafiri. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki, kwani katika usharika wangu kweli nilikuwa na changamoto hiyo ya kutokuwa na usafiri. Kwa kweli namshukuru Mungu ambariki, azidi kuifanya kazi ile ambao ameamua kuifanya kazi hiyo, ambariki na kumuongoza katika maisha yake yote, aendelee daima kuifanya kazi hii. Na mwisho kabisa tunashukuru kwa yote, kwa kweli tunashukuru. Mungu azidi kumtunza hata na familia yake, Mungu aimbariki. Amina.
La kiungwana katika kabisa katika binadamu. Ukifanyiwa mema na Mungu wako unamshukuru, ukifanyiwa mema na binadamu mwenzio unashukuru.
Mzee Mkapa, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliwahi kusema kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru ni kuomba tena. Kwa sababu unafungua ukurasa mwingine wa mambo yajayo. Sijui naeleweka. Amina. Basi nimekuja baba kuletea shukrani. Lakini shukrani zangu ni kuja kushiriki nanyi jambo hili la kukutana nanyi. Kupata nafasi, tutamwambia baba askofu mkuu, lakini mtamfikishia ujumbe mkuu wa mkoa, mtamfikishia ujumbe mkuu wa wilaya kwamba mbunge baada ya tu ya kuapishwa aliheshimu maelekezo tuliyotoa hapa. Leo nimekuja kusaidia, maana nataka angalau tukishaweka, maana nilimwambia mchungaji hatua ya kwanza inayofuata hapa ni kuweka grili kwenye haya madirisha ili ukiruhusu uweze kuanza kufanya lipu. Huwezi kupiga lipu kama madirisha yako hivyo. Kweli si kweli? Kwa ujenzi una hatua zake. Najua tutakuja baadaye, maana bado kazi ni kubwa, lakini kwa leo nimekuja kusaidia. Nimeambiwa kila dirisha ni 70,000 kwa maana ya kutengeneza. Mimi nimekuja na madirisha matano leo. Nimekuja na madirisha matano, nimekuja na milango hii miwili. Kwa hiyo jumla ni asante, amina, amina, asante. Jumla ni shilingi 490,000 kwa maana ya hiyo kazi. Kwa hiyo nakabidhi shilingi 500,000. Nimegundua wachungaji wanafanya kazi ngumu sana. Wanafanya kazi ngumu. Leo ukinisikiliza mchungaji anazunguka, mara aniambie leo niko Arida, aniambie leo nataka kwenda sijui Sambaru, aniambie leo nataka niende Samaka kuna huduma za harusi nini, maana wengine hawezi kuja huku. Na ameshaniomba pikipiki ya ofisini kwangu karibia mara 4 mara 5. Ananipa pikipiki, nampa pikipiki anaenda. Sasa siku zote ambazo ameenda na pikipiki yangu hajapata ajali. Siku aliyochukua nyingine akapata ajali. Sasa mimi nadhani anahitaji pikipiki yangu zaidi. Kwa hiyo nikaona ili nimnusuru mchungaji aendelee na kazi ya Bwana, mimi nimletee pikipiki mwenyewe. Kwa hiyo nikasema niende hapo Dar es Salaam, nimemnunulia pikipiki mpya. Ina thamani ya shilingi 2,300,000. Ili akaendelee kufanya kazi ya Mungu vizuri, asipate vikwazo, ili huduma zile za kanisa zisikwame.